Nataka nikupe kitu kimoja ambacho kimenileta mahali hapa. Ingekuwa ni semina, yawezekana ningetoa hata kichwa cha somo, ila acha nikupe tu kichwa cha somo kinasema, Bwana amefungua njia. Bwana amefungua njia kwa watu wake. Bwana amefungua njia kwa wale wanaomwamini. Kwa wale wanaomwamini, Bwana hawezi kuwaacha wakiwa chini, lazima afungue njia na wapande juu, na mataifa wote wawaone, wajue kwamba wameitwa kwa jina la Bwana wa majeshi. Haleluya, haleluya! Hebu tusome kitabu cha Mithali ile sura ya 16 na mstari wa 9, mstari mmoja tu, na unipe masikio kwa dakika chache.
Neno la Bwana linasema, Mithali 16 mstari wa 9, moyo wa mtu huifikiri njia yake,
Moyo wa mtu huifikiri njia yake,
bali Bwana huziongoza hatua zake.
bali Bwana anaziongoza hatua zake. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Moyo wa mtu huzifikiri njia zake, lakini Bwana anaziongoza hatua zake. Kabla hujaanza kufikiri, Bwana hawezi kukuongoza, lakini ukifikiri, Bwana ndiye anakuongoza na unaenda kutenda kile ambacho anakifikiria. Mtoto wetu alifikiria ya kwamba mimi naweza nikawa katika viwango vingine, mimi sio wa chini, mimi ni wa juu. Alipoanza kuutia moyo wake ufahamu ya kwamba mimi naweza nikawa mwimbaji mkubwa, ya kwamba naweza nikatengeneza tamasha na watu wakaitikia, na Bwana akasema hapo hapo na mimi nakanyaga, na Bwana akaanza kutembea pamoja naye. Watu wa Mungu, tuko mahali hapa. Bwana anasubiri ufikiri ndani ya kichwa chako, upate mawazo kwamba naweza nikafanya kazi fulani, na yeye akanyage nyuma yako kukuinua. Haleluya! Shangilie Yesu, makofi na vigelegele. Twende kwenye Ufunuo 3, na ndio nakomea hapo. Najua Bwana akifungua mlango hakuna wa kuufunga. Bwana akizifungua njia hakuna wa kuzifunga. Bwana akisema utakuwa juu, utakuwa vichwa na wala si mikia, hakuna wezaye kuzuia. Haleluya! Wewe unaweza ukaiona kazi yako ukaidharau, lakini mwanzo wako huo huo mdogo Bwana anaufanya kuwa mkubwa. Mimi nakutabiria kwa siku ya leo, Bwana anaenda kukupandisha viwango vingine. Alianza na albamu ya kwanza, sasa hivi anazo albamu ngapi? 3. Ufunuo sura ya 3. Haleluya, watu wa Mungu, mbona unapoa? Mwambie jirani yako, Bwana amefungua njia, Bwana amefungua mlango na hakuna awezaye kuufunga mlango wako. Bwana akiufungua, hata wangelipinga, hata wangeliroga, hata wangelifanya matunguli, Bwana akifungua njia amefungua. Haleluya! Naomba usome mahali hapo.
Neno la Bwana linasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Filadelfia andika, haya anenayo yeye aliye mtakatifu,
Andika. Yeye aliye mtakatifu anazungumza.
aliye wa kweli,
Yeye aliye wa kweli ambaye sio muongo. Mwanadamu anaweza kukudanganya, lakini Mungu hawezi kukudanganya.
aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye,
Yeye mwenye kufungua wala hapana awezaye kufunga.
naye afunga wala hapana afunguaye,
Akifunga hakuna wa kufungua.
na ajuaye matendo yako.
Ayajuaye matendo yako,
Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa
amekupa mlango uliofunguliwa mbele yako,
mbele yako, ambao hapana awezaye kuufunga.
hapana awezaye kuufunga. Nani mwenye akili timamu anyanyuka kwenye kiti chake ampigie Yesu makofi na vigelegele? Maana amesema ya kwamba yeye akifungua mlango hakuna awezaye kuufunga. Yeye akimbariki mtu hakuna wa kumrudisha nyuma. Amefungua mlango wa mwimbaji huyo, tutamuona kwa viwango vingine. Mwaka kesho utamuona kama hivi alivyo, bali Bwana amemfungulia mlango. Haleluya, haleluya! Yesu amefungua mlango, na hata kama watasimama kupingana na wewe, kwa kuwa amesema yeye ni wa kweli, akifungua hakuna wa kufunga. Atakayesimama kuzuia atapigwa kwa jina la Yesu aliye hai, maadamu Bwana amefungua mlango. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Nimeishia hapo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu mkuu aliye hai, umenipa nafasi na kibali cha kusimama katika ukumbi huu. Baba, ninakualika uwe pamoja na kijana wetu, zaidi ya yote ukamfanye kichwa na wala si mkia, ukawainua watu wote waliosikia maneno haya.
Ukatie fahamu katika mioyo zao watakapoianza njia ya kazi yoyote, Bwana, ukawe pamoja nao Kristo. Asante kwa sababu upo unaenda kujitwalia utukufu, ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba. Mungu wa mbinguni wote awabariki. Piga haleluya kubwa.